Kwenye maji makubwa na waka. Kwa hiyo hilo limetokea, lakini kwa sasa hatuja establish hasa, lakini moja kwa moja tunasema inawezekana ni ile hali ya pomboo ya tabia yao ya kwamba, kwa sababu hatuna activity ambazo zimerekodiwa zilizosababisha kelele kama milipuko ya mabomu na nini, na hatujafanya utafiti kwa wale 7 ambao walikufa kama wameathirika na chochote katika maradhi au nini, ile ya weakness au uzee tumeshai rule out, na kelele kwa sababu toka juzi tumeangalia hakukuwa na hizo shughuli ambazo zingeweza kusababisha zogo kwenye bahari ambazo kiasi ambacho ikaharibu ikawafadhaisha pomboo. Kwa hiyo tunaweza kusema zaidi inawezekana ni matokeo ya ile kwamba pomboo wana hiyo tabia ya kutembea kwa makundi kutokana na ile connectedness yao, na hii ndiyo ilisababisha ile hali. Lakini huko mbele ikitokea tumeona kuna changamoto nyingine, basi tutaarifu umma. Pomboo wana faida kubwa kwa sababu uwepo wa pomboo ni hizi tunaita ni keystone species, yani species zinazoonesha uhai wa bahari. Zinatusaidia sana katika kutuonesha uhai wa bahari. Ukiona kuna pomboo ni wengi, maana yake kwamba bahari yetu ina mazingira mazuri, ina afya nzuri, kiasi ambacho hawa, kwa sababu hawa wanakula samaki na viumbe vingi baharini. Kwa uwepo wao, maana yake inaonyesha bahari yetu bado inaweza kuzalisha vyakula ambavyo pomboo wanakula. Lakini hiyo ni kiikolojia. Lakini kwenye uchumi pomboo wana faida kubwa, ni kwamba nadhani unaelewa, miongoni mwa vitu ambavyo wageni wetu wanakuja wanapenda kwenda kuangalia ni kuangalia dolphin. Kwa hiyo tuna vijana wengi hasa sasa hivi maeneo ya Mnemba, maeneo ya Matemwe, vijana wengi wamejiajiri zaidi, maboti mengi Nungwi, Kendwa. Hawa vijana mbali ya kuwapeleka wageni kwenye maeneo yetu ya hifadhi kufanya snorkeling na diving, kuzamia, lakini pia wageni pia wanapenda kwenda kuona dolphin. Kwa hiyo wageni wengi wanakuja, maana yake uchumi unakuwa sio wa taifa tu, lakini uchumi wa wale wanajamii kule chini ambao wanachukua wale wageni kuwapeleka. Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi kubwa kuwahifadhi, kwa sababu uwepo wao si muhimu tu kwenye ekolojia ya bahari, lakini pia ni muhimu kwa uchumi wa watu wetu na sekta yetu ya utalii kwa ujumla.